الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ikiwa katika masiku kama haya, mwezi kama huu, nyakati kama hizi, sehemu kama hii, ni nafasi yetu kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa yale yote ambayo tunayafanya kwa ajili yake, na Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu, atustiri aibu zetu, atukubalie pamoja na mapungufu yetu, na palipo na nuksani Mwenyezi Mungu aziungeunge ili tuweze kuingia katika daraja ya waliopata daraja ya wenye kufunga. Tukiwa katika masiku kama haya, katika mabongo ya wengi hueleweka ya kuwa tuko katika masiku ya khairi, hasa ukizingatia tushaingia katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa akiwakariria masahaba kuelezea umuhimu wa mwezi wa Ramadhani na yale mambo mazuri yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwaambia shahru awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Huu ni mwezi ambao kwamba mwanzo wake ni rehma, katikati yake ni maghfira, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wa huu mwezi ni kuachwa huri na moto. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwao na atujalie rehma aliyoigawanya katika kumi la kwanza, tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wameandikwa ndani ya rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hilo si zito kwa Mwenyezi Mungu. Leo insha Allah Taala, kwa muda mchache huu tuliokutana hapa, tunataka tuelezane faida zinazopatikana katika saumu ama nataiju siyam, natija ya saumu. Natija ni kitu unachokitarajia baada ya jambo litakalofanyika. Yaani watarajia kitu gani baada ya kufunga wewe? Wapata natija gani ukifunga? Na hivi ndivyo ambavyo kwamba atakikana mwanadamu aishi kiujumla katika mambo yake yote, awe atazingatia natija. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, pindi wakati unapotaka kufanya jambo, fatadabbara aqibatahu, zingatia mwisho wake lile jambo. Ikiwa ni khair, basi endelea nalo, udumu nalo na ulihakikishe umelifanya, na ikiwa ni shari, umeka nalo. Hii yatuonesha ya kuwa Muislamu afaa kuishi na malengo na natija katika maisha yake. Nakupa mfano, wakati tunapokuja kutekeleza ibada ya sala, pamoja na kuwa tuaja kuswali kwa sababu ni amri imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa twaja kufanya ibada kama hii kwa sababu Mwenyezi Mungu astahiki kuabudiwa.
Mwenyezi Mungu astahiki kuabudiwa. Walakini wakati tunapoingia katika ibada ya sala, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuwekea natija itakayopatikana. Utapata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wakati utakaposwali, natija inayotakikana uipate ni kukuepusha wewe na machafu na mabaya unayoyafanya ya kila siku. Wakati unaposhikana na sala, ukawa wewe swala tano hazikupiti, wazisali kiukamilifu, basi yatakikana natija kama hii idhihiri ya kuepukana na machafu. As-sala hiya silatu baina al-'abdi wa rabb, sala ni kiunganishi, ndicho kinachofanya kupatikana ittisal, communication kati yako wewe mja na Allah. Kwa hivyo wakati tunapoingia katika sala, tuna natija ya kuwa tutazungumza na Mola wetu kwa ukaribu zaidi. Yani kila jambo mwanadamu atakikana atizame natija atakayoipata, na hakadha ndivyo ambavyo iko katika maisha ya mwanadamu. Kuoa, wakati unapotaka kuoa, mabarobaro tuoe, tuteni nia ya kuoa inshallah. Wakati tunapotaka kuwa twaingia katika ndoa, lazima tuwe tuna malengo na kutarajia natija itakayopatikana katika hii ndoa. Ghadhul basar, kufumba jicho lako, wa ahsanul farj, kuifanya uzuri uchi wako kuhifadhika, yani umejihifadhi uchi wako na umefumba jicho lako. Sio kila sehemu unapopita ukiona buibui wewe macho yashakutoka, watizama na mpaka watakalo kusindikiza pia. Natija hiyo itapatikana. Sasa leo tunataka tutizame natija zinazopatikana kwa yule anayefunga, na natija haitakikani katika masala ya dini peke yake, pamoja na kuwa maisha ya Muislamu kila siku yako katika dini. Yaani Muislamu atakama aishi maisha yake yote akiwa yuko ndani ya dini. Mpaka kazini kwako kufanya, ufanye kazi yako kidini, uangalie dini imekuamrisha ufanye kazi kwa mtindo wa aina gani, watu gani ufanye nao kazi, mambo gani yakitokea uweze kuepukana nayo. Walakini katika maisha yako yote, jambo lolote, tizama natija. Ashehu bi shay'in yudhkar, kitu kwa kitu hutajwa. Hivi sasa tuko katika wakati wa siasa, karibuni tutaelekea kuchagua viongozi ambao watatuongoza katika miaka mitano. Wakati tunapoelekea katika kuchagua kiongozi, lazima tuwe tutalenga malengo katika mabongo yetu, tutarajie natija, faida gani tutakayoipata. Sawa, si tutaka kumchagua Suleimani. Suleimani atatusaidia na nini tukimchagua? Tutapata faida gani? Kuna natija gani tukimuingiza huyu? Hakadha mwanadamu ama Muislamu yatakikana aishi kwa kutarajia natija ya matendo yake anayoyafanya. Na saumu imeelezewa sana, walillahi alhamdu, wanazuoni na mashekhe wamefanya kazi zao, wametuelezea nidhamu ya kufunga, namna gani mtu ataweza kuzipata zile thawabu zinazopatikana katika ibada hii ya kufunga. Sasa sisi leo inshallah taala kwa muda mchache tutatizama natija zinazopatikana katika saumu. Na natija zinazopatikana katika saumu, ikhwani, ni nyingi, ni nyingi mno. Lau tutaamua kuzieleza hapa hatuwezi kumaliza, hata tukamaliza siku itamalizika, lakini natija za saumu hatuwezi kumaliza. Tosheka kwamba ukifunga wewe wajitengeneza katika mwili wako, yani kiwiliwili chako chawa kizuri, chahifadhika na maradhi. Kama kuna sumu katika viungo vyako, huwa ni sababu ya zile sumu kufanyaje? Kufa. Hayo ni mambo yapatikana katika saumu na madaktari wameyazungumza, walakini sisi leo tutatizama mambo matatu yanayopatikana kwa yule anayefunga, natija tatu Anazozipata yule anayefunga. Na mtanielewa radhi, kulingana na wakati tutabidi tueleze kwa haraka haraka ili tupate angalau hayo matatu tupate kuyaelewa na kuyajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhia ibada hii ya saum juu ya Waislamu katika mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kugura kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Baada ya mwaka wa pili faradhi hii ya saumu ikafaradhiwa, ikateremka aya maarufu tunayoisoma kila siku inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anapomfaradhia mja wake faradhi ya aina yoyote, basi lazima ndani yake pana natija nzuri inayopatikana, lazima ndani yake pana manufaa, pana manufaa. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala akitufaradhia faradhi yoyote, ile faradhi haiwi dhiki kwetu wala hauwi mzigo kwetu sisi, wala haliwi tatizo, wala hatupati hasara katika ibada zake alizotufaradhia. Lazima ndani yake pana natija kwako wewe mwanadamu. Yani yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala hafaidiki na chochote, na lau tutaamua kuacha kufunga hatuwezi kumpunguzia Mwenyezi Mungu kitu chochote, walakini ni faida kwetu sisi. Wakati Mwenyezi Mungu anapotufaradhia jambo lolote, lazima ndani yake pana maslahata wa manfaata, pana maslaha, pana na manfaa yanayopatikana. Ni maslahi kwetu sisi huku kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufunga. Na maslahi ya kwanza ama makubwa yanayopatikana na manfaa ya kwanza na makubwa yanayopatikana ama natija kubwa inayopatikana ya kwanza ni hii iliyoko katika aya ya saumu ambayo kwamba twaisoma, la'allakum tattaqun, kwa hakika nyinyi mtajenga sifa ya taqwa Allah katika vifua vyenu. Hii yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba saumu, miongoni mwa natija za saumu ni islahul qalbi, kusilihi kwa moyo. Moyo watengea wakati unapofunga. Kwa nini moyo utengee? Hakuna moyo uliotengea zaidi ya moyo uliopambika na sifa ya taqwa Allah. Hakuna moyo uliokuwa mzuri na uliotengea zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ule moyo ambao kwamba umebeba sifa ya taqwa Allah. Wakati unapobeba taqwa Allah katika maisha yako, tayari wewe umemaliza mchezo. Yaani kila kitu kwako wewe chaenda barabara. Mawasiliano yako, iktisali, communication yako wewe na Mwenyezi Mungu tayari ishakuwa mzuri, bal zaidi wewe utakuwa mbora wa watu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la ubora hakuliweka sehemu nyingine isipokuwa katika takwa Allah. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Yule mbora zaidi kwenu nyinyi ni yule mcha Mungu. Sasa saum yaleta islahu alqalb, kusilihi kwa moyo. Na ukisikia haya maneno utaona ni maneno mepesi, islahu alqalb, lakini wallahi maisha ya mwanadamu ili yawe mazuri na ya kupendeza na aweze kufaulu katika maisha yake ya hapa duniani na kesho akhera, ni lazima awe amepata islahu alqalb, kusilihi kwa moyo, moyo wake uwe umetengea. Kwa sababu gani moyo utengee? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapotupa mtizamo wake kwa mwanadamu, hatizami mavazi yake, hatizami kabila yake, hatizami mapato yake, Hatizami rangi yake, bal inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna Allaha yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu yuwatizama nyoyo. Ikiwa hapa ndani ya nyoyo pametengea, basi na mwili mzima, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwili mzima nao hutengea. Idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Wakati unapotengea moyo, mwili wa mwanadamu mzima watengea, na wakati unapofisadika ukaharibika moyo, basi na kiwiliwili chote nacho huharibika kikawa kibaya. Kwa hivyo natija ya kwanza tunayoipata ni taqwa Allah. Mtu atapata ile taqwa Allah katika maisha yake, utakuwa waishi katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaishi ukiwa wewe mtiifu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mnyenyekevu. Utaishi ukiwa na ikhlas, matendo yako wakati unapoyafanya ya ibada utajenga ikhlas, utapata sifa ya sabr kwa sababu ya taqwa Allah, kwa sababu taqwa Allah ndio imekusanya kila jema kwa mwanadamu. Labda tupate maana ya taqwa Allah ndio tuelewe islahu qalbi yapatikana namna gani. Wanazuoni walipoitizama taqwa walisema ni imtithal ma amara Allah bihi wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, ni kutekeleza taqwa Allah ili wewe uitwe kwamba wewe ni taqi, ni mcha Mungu, ni uwe mwenye kutekeleza yale yote aliyokuamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na uweze kuepuka yale yote aliyokukataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka Allahu fima nahaka. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupate zile sehemu ambazo kwamba yeye amekuamrisha na sehemu zote alizokukataza asikupate. Islahul qalb, kutengea kwa moyo. Wakati unapotengea moyo ndio utaweza kuingia katika utiifu. Tizama sasa hivi leo uko katika somo la Ramadhani, wakati unaposikia mwadhini, akili haitaki tena, hisia za kupanda, mwili wakubaliana na mawazo ya akili na moyo mia kwa mia ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kuelekea msikitini, kwa sababu kupatikana islahu alqalb, moyo umetengea, taqwa Allah imeingia katika maisha yako kupitia nini? Kupitia saumu. Sasa wakati tunapoingia katika saumu, lazima tujue kwamba pana natija ya taqwa Allah yafaa kupatikana. Ikiwa twaikosa taqwa Allah na twaingia katika saumu, basi yafaa turudi katika saumu zetu tuweze kuzitizama na kuziangalia na kuzipekua pekua, pana mapungufu gani ndani yake. Manake mara nyingine waweza kusingizia moshi, kumbe wewe mpishi ndio una matatizo. Ama ukasingizia mchele, ati mchele huu si mzuri bwana, mchele si mzuri, watu wapika local na watu wakajikata vidole. Wewe watupikia mchele wa fahari, watu wajatuambia mchele si mzuri, ama kuni haziwaki. Matatizo ni wewe mpishi. Na wakati inapokuwa saumu haijengi takwa Allah katika kifua chako, katika maisha yako, hupati ule uchamungu. Wakati uko katika saumu wajikuta wewe kuna madhambi huwezi kuepuka. Na madhambi si lazima uende ukazini, wala uende ukanywe pombe, wala ukatoka katika dini ya Uislamu kuingia katika dini nyinginezo. Madhambi ni yale tunayoyafanya kila siku, ya kusengenya, ya kuzungumza uongo, ya kufitiniana, ya kufuatiliana, ya kuudhiana majirani kwa majirani. Ikiwa saumu haikukutengeza katika hali hizi, yaani wewe ukawa huwezi kuacha kusengenya, saumu haikuweza kuachisha kusengenya maisha yako, wewe maisha yako hukuweza kuacha kuomboleza, Kufitini wewe fitna pamoja na kuwafunga, lakini wapata dhiki ikiwa wewe hujamfitini mtu. Yaani kuna watu wapata dhiki ikiwa wao hawajasengenya ama hawajatia fitna, wakereka katika mioyo yao. Ana jambo ashakwenda kulisikia huko, vitu vya mla kwenye moyo, ataka mara moja tu apate mtu amwagie angalau apate wepesi. Sasa ikiwa saumu haikutibu maradhi kama hayo, basi bado natija ya saumu haijapatikana kwako wewe. Yatakana uitizame saumu yako, lazima pana mapungufu yafaa turekebishe ili tuifikie natija ya takwa Allah, kwa sababu hii sifa ya takwa Allah ndio sifa pekee Mwenyezi Mungu aitaka kwa mwanadamu. Yaani mtu asiyekuwa na takwa Allah, Mwenyezi Mungu hana haja naye, na kupitia takwa Allah ndio waweza kufaulu katika maisha yako ya duniani na kesho akhera. Kwa hivyo natija ya kwanza tunayoipata ni takwa Allah. Wakati tunapofunga twapata ule ucha Mungu, twajenga mawasiliano kati yetu sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale mwanadamu akawaiwaishi yakhafu rabbahu, yuamwogopa Mola wake, wa yuraqibu maulahu fi sirri wal alan, akawa yeye kila kitu ajua kwamba wa ainullahi tar'ana, jicho la Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatutizama Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Ikawa wewe waishi kwa nidhamu anayoitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii hali tunayoishi nayo ndani ya Ramadhani ndiyo hali ambayo kwamba tutakalo tuishi nayo mwaka mzima. Ishi kiramadhani utafaulu. Yaani ishi kiramadhani, hata kama uko malamtana wewe ishi kiramadhani. Wakati unataka kufanya makosa, wewe jifanye kama uko katika sawa. Na saumu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sawmu junna, saumu ni kinga. Itakukinga na nini? Itakukinga na maradhi, itakukinga na mambo mabaya, lakini zaidi itakukinga na maasi. Utaweza kujiwekea wikaya, kinga, pazia kati yako wewe na maasi. Wakati unaposikia sehemu kuna jambo la maasi linataka kufanyika, wewe utaweza kuepuka mbali na utaweza kuimiliki nafsi yako. Si mchezo ikhwani kuacha maasi, si mchezo kuacha starehe za nafsi, eh? Yaani uziache tu vitu umevizoea vizuri sana. Wewe kile ikifika siku ya Idi una mazoea ya kutoka na gurupu la wenzako, mukaenda zenu bichi, mukala starehe, mkitoka hapo katika starehe mkaenda klabu labda, mkitoka klabu mkaenda sehemu zingine, mkapita starehe. Hizo starehe si mchezo kuziacha mpaka kupatikana sabr. Na ndio katika vigawanyo vya sabr vya subira. Subira hii tunayojua vigawanyo vyake ni vitatu. Miongoni mwa hizo vigawanyo vitatu ni asabru ala almaasiya, kuwa na subra katika maasiya. Yaani wewe utaleta subra, kumbe mpaka katika maasiya pia itakana subra. Wewe uitwe na mwanamke dhati jamali, mwenye uzuri, ana mali, yataka moyo kujikataza nafsi yako kuepuka lile tendo. Ndio wanazuoni wakatuwekea kisa kile katika vitabu cha Sahibul Miski. Sahibul Miski ni kijana barobaro, alifitiniwa na mwanamke, alikuwa akiuza vitambaa. Watu wa kuuza vitu kwenye majumba wana mitihani sana, na wengine waingia kuuza vitu wa kukopeshwa, alafu kisha waambiwa malipo utayapata. Sasa wewe kila siku ukienda kuuliza malipo, ambayo wewe hutaki malipo wewe. Wewe hutaki malipo wewe. Wewe huelewi tu hutaki malipo wewe. Sasa huyu kijana alifitinika maskini. Ilikuwa imeuza vitambaa, akaitwa na mwanamke mmoja siku hiyo katika nyumba yake, kwamba njoo mimi nataka vitambaa. Yule kijana akaingia akaanza kutoa kitambaa kimoja baada ya sema hichi cha kutoka UK, Kichatoka Misri, kichatoka hapa, yuonesha kimoja baada, kama kazi ya mtu anayeuza vitambaa vile namna anavyofanya, anajieleza biashara yake. Mama hamuelewi kamwe, hata msikii kamwe. Ashaingia ndani, ashabadilisha nguo zake, akatoka mama akiwa amevaa nguo zisizoeleweka, transparent wenyewe waita, nguo za wazi kabisa, yani amevaa kama hakuvaa. Kijana kumwangalia akashtuka, akapiga a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kauli ya kwanza akajiepusha na shaitani, kwa sababu katika kila jambo baya shaitani yuko. Mwisho ni ukishika silaha tu, wakati unaposhika tu ile silaha, kwa kuwa silaha ni kitu kibaya, basi shaitani yuko hapo. Ukifanya mchezo atakusukuma umpige mwenzako silaha, mambo yabadilike yawe mengine. Mlikuwa marafiki, mwenda pelekana makotini. Kijana akamwepusha sheitani, kumwepusha sheitani. Mama amwambia, hapa hakuna sheitani kijana, hapa mambo ni mangapi? Ni mawili, ima ufanye hili ninalolihitaji mimi, ama nipige kelele uingie nyumbani kwangu wataka kunibaka. Hebu niambie na mimi, mtihani huo umekufikia wewe kijana leo, ukasema hii sasa three match hivi hivi hapa mpaka mtihani una udhuru pia nimepata, manake isipofanya hili mimi nitapata madhara, na mtu kujidhuru mwenyewe hafai. Yani mtu ajitolea hoja wakati anapotaka kufanya maasi, ningedhurika, wajua, nisingefanya ningepata madhara, ningepigia kelele yule mama. Kijana akamwambia sawa, niko tayari. Akaingia chooni, akamwambia nionyeshe msalani. Akaingia kujisafisha. Mama akamuonyesha choo, akaingia chooni kijana. Kijana yasemekana akaingia haja vizuri, akachukua ile haja yake akaanza kujipaka vizuri katika mwili wake. Mtihani na yeye sasa yuwa active mtoto basi, amejivua katika mtihani kupitia active sasa. Akajipaka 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 choo chake katika mwili wake vizuri. Alafu kisha akamtokea yule mama kama tairi vile, akamwambia sasa niko tayari sasa. Unasemaje mama? Mama akimwangalia mtoto huyu, kumbe hana akili nzuri huyu. Toka toka toka, akamfungulia mlango akamtoa mtoto. Kijana njiani yuanuka harufu mbaya, akimbia mbio, kila kona anayotokea watu wamchezea. Akafika zake nyumbani, akaelekea kwa Mola wake, akamwambia Rabbi, mimi sikufanya yote haya isipokuwa kutarajia radhi zako. Ikiwa wewe hukukasirika, mimi sina neno ya Rabbi, haya niliyonifikia nimeridhika nayo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia rihul misk, harufu ya miski. Ikawa mtoto huyu anapotembea yuwatembea na harufu ya miski. Wakati anapotaka kupiga kona, ikiwa yuaja kabla hajakona kule, harufu yake ishafanyaje? Ishatangulia. Ndio alipokufa katika kaburi yake ikaandikwa sahibul misk. Sasa watakama subra sana katika kuepuka maasi, na uwezi kuepuka maasi mpaka uwe umejenga sifa ya takwa Allah. Wakati unapokuwa na takwa Allah katika maisha yako, utakuwa na muraqaba, utajiwekea wikaya na madhambi, utaweza kuepukana na maasi na kushikamana na taa ya kudumu. Hii ni sehemu ya kwanza ama natija ya kwanza inayopatikana kwa mtu anayefunga. Natija ya pili inayopatikana ni al-afu wal-ghufran, kupatikana msamaha kwa yoyote ambaye kwamba atajilazimisha na saumu, basi natija yake inayopatikana ni al-afu wal-ghufran, msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wa uhakika, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna mtu mwingine anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah. Sasa wakati unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwa na uhakika ya kwamba makosa yako yote yatafutwa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo ni sahihi Iliyosimuliwa na Sayyidina Aba Huraira radhiallahu anhu asema, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kusamehewa madhambi yake yote yaliyopita, yote, kila kosa ulilolifanya. Na katika hadithi nyingine imekuja ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema, sala tano, sala mpaka sala na Ramadhani mpaka Ramadhani ni kafara ya makosa yaliyopita. Katika hadithi nyingine imekuja, man sama yawma lillahi ta'ala ab'ada Allahu minan nari 70 kharifa. Hii yote yaonyesha kwamba saumu yasababisha kusamehewa madhambi, makosa yako uliyoyafanya ya siri na ya dhahir. Ikiwa wewe wataka kusamehewa na kufutiwa yote, basi ingia katika saumu. Na ikiwa wewe wajiona wafunga, alafu kisha ukimaliza kufunga warudi tena katika maasi, basi jua kwamba wewe kule kusamehewa bado, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokusamehe makosa yako, unaporudi kwake ukamwomba msamaha, akikusamehe kukuwekea na wikaya, kinga ya kutoingia katika lile kosa, maadamu wewe utadumu katika utiifu wake. Sasa wakati tunapoingia katika somo, tujue kuna natija ya kusamehewa makosa yetu. Tuna makosa ambayo kwamba tunayajua, kuna makosa ambayo kwamba hatuyajui, na hasa hasa tukiwa katika hili kumi la pili, ndilo kumi la maghfira, wa awsatuhu almaghfira, na katikati yake Ramadhani pana maghfira. Na hii haimaanishi kwamba siku zingine hakuna maghfira, lakini katika hili kumi la pili Mwenyezi Mungu amehusisha pana maghfira ya ziada yanayopatikana yasiyopatikana katika masiku mengine zaidi ya inayopatikana kwenye kumi hili la kati, alafu wal ghufran. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi waja wake tukimbilie katika kutafuta msamaha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Angalia, almuttaqin la'allakum tattaqun. Yani kila kitu kimeandaliwa kwa wacha Mungu. Kwa hivyo natija kubwa inayopatikana ya pili ni kupatikana msamaha kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana kibri, ana jeuri, ajisikia ana ukubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa kibri chake ameweka sistimu yake ya kusamehe makosa tofauti na namna nyingine watu wanavyosameheana. Mimi na wewe tunapogombana sasa hivi, labda tukiombana msamaha, naweza kukusamehe kwa sababu ya jambo, ama naweza kukusamehe kwenye mdomo, lakini katika moyo hakuna kitu ambacho kwamba kimefutika. Ama nitakusamehe leo, kesho nitakusimulia wakati tumekaa ukanifanya tena kosa lingine, nitakukumbusha. Wewe si mwanzo bwana, wewe jua wakati fulani ulifanya jambo fulani, wewe ulinisamehe shehe, mbona leo wanisimulia tena? Ni kumaanisha kwamba tuna upungufu katika kusamehe kwetu, lakini Allah jalla jalaluhu kusamehe kwake ni kiukamilifu, tena ana jeuri ndani yake katika kusamehe kwako. Atakusamehe vipi? Atakubadilishia yale makosa yako, akufanyie ni wema. Labda hujalielewa. Mathalan, wewe ulikuwa ni sharibul khamr, mnywaji wa pombe. Mwenyezi Mungu atulinde ya Rabbul Alamin. Na haya ndio makosa makubwa na ndio makosa ambayo kwamba yamefumbiwa macho siku hizi. Yaani unywaji wa pombe ni kitu maarufu siku hizi. Lao sasa hivi tutaamua, yaani ule kweli kweli, hapa hapa sisi tulioko msikitini tutaje majina ya pombe, hatutokosa kama kampuni tano hapa sisi ambazo kwamba tunazijua. Huku kujua kwetu hizi kampuni ni kumaanisha hili jambo limekuwa jambo la kawaida.
Ni jambo liko katika maisha yetu. Ikiwa si mimi, iwe ni ndugu yangu, ikiwa si wewe, basi ni rafiki yako. Sasa mtu amedumu katika unywaji wa pombe, ni jambo la haramu, miongoni mwa madhambi makubwa yale. Alafu kisha ukaamua ukarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukamwomba msamaha, ukatubia taubatan nasuha, ukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukapatiliza, ukauomba ule msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia msamaha wake, basi ubadilishiwa vile vikao vyako vya wewe kwenda kukaa katika mangwe, ikaonekana kwamba wewe ulikuwa ukikaa kwenye msikiti itikafu. Wallahi, yaani Mwenyezi Mungu ana jeuri, akubadilishia ghafla. Miaka 10 wewe ulikuwa ukikaa mangweni, Mwenyezi Mungu yuwakusamehe, alafu kisha yuwakuandikia thawabu kule kukaa kwako mangweni, ikawa kama mtu aliyekaa itikafu msikitini, ukaandikiwa thawabu. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Tena Mwenyezi Mungu alipozungumzia haya mambo alitaja madhambi makubwa makubwa nyuma yake, yaani yale madhambi ambayo kwamba yako katika akbarul kabair, mfano wa kuua nafsi. Mwenyezi Mungu asema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun, wale ambao kwamba hawamuombi Mwenyezi Mungu na Mungu mwingine. Yani tuko baadhi yetu ambao kwamba pamoja na kuwa tuswali, pamoja na kuwa tu Waislamu, lakini tuna sehemu ndio tuenda kumaliza matatizo yetu. Ati wewe umemtegemea mtu ndiye atakayemaliza matatizo yako. Huyo mtu ambaye kwamba wewe umemtegemea yuaishi shamba kwenye msitu, kijijumba chake mwenyewe mchanga mchanga cha bomoka, paa lake kinyesha mvua yavuja, ati yeye hawezi kujisaidia, atakakusaidia wewe ufungue kampuni. Yaani wewe unajidanganya wewe mwenyewe na nafsi yako. Ati atakakusaidia wewe mali yako yahifadhike. Sasa wale ambao kwamba wamuomba Mwenyezi Mungu na Mungu mwingine, yani ukawa umemuingizia Mwenyezi Mungu badali, ukamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi alizoziharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki. Pana nafsi tumeamrishwa tuziue, nayo kuna utaratibu wake. Sio kusema Sheikh ataka tuue bwana, ama ni jihadi ndio ishatangazwa. La, pana utaratibu wake, pana nidhamu zake katika kuuliwa nafsi. Wala yaznun. Alafu kosa lingine la tatu, hawa jamaa hawazini. Mwenyezi Mungu aelezea ibadur rahman, aya za toka nyuma huko, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Yuaje Mwenyezi Mungu aelezea haya mambo matatu, alladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Mwenyezi Mungu asema atakayefanya mambo kama hayo ya kuua nafsi, ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kuzini, yalqa athama, mtu huyo atapata madhambi. Yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyama wa yakhlud fihi muhana, atakuwa yuongezewa adhabu juu ya adhabu siku ya Kiyama, na atakaa huko milele. Yaani mtu atakaposhiriki makosa kama haya, adhabu juu ya adhabu ni vile wewe umeingizwa katika moto, hiyo ni adhabu. Alafu ndani ya huo huo moto watolewa matumbo nje, hizo ni adhabu ziko katika miongoni mwa adhabu za moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu matumbo yao yamekatwa yatiririka chini, alafu wale watu watembea na matumbo ya kukoteka. Ni mambo hayo yatakuwepo katika adhabu za motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu za moto. Huku matumbo yatiririka, malaika mwingine ashakuja kukubeba tosi zako, amekushika utosi huo na kucha aliyokuvuta. Malaika wengine wamekutia kwenye minyonyoro. Yudhaaf lahu aladhab, yani adhabu fawqa aladhab, adhabu juu ya adhabu. Wa yakhlud Fihi muhana, na watu hao watakaa huko ndani ya moto milele. Mwenyezi Mungu aelezea aya mbele, illa, isipokuwa yule ambaye kwamba man taba, atatubia, wa amana, na ataamini, wa amila salihan, na akafanya mambo mazuri, faulaika, watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu huenda kubadilisha yale mabaya yao akayafanya nini? Ni mazuri. Kwa hivyo natija inayopatikana katika saumu, wakati tunapofunga, tuwe na matarajio kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kusamehewa makosa yetu, bali kusamehewa makosa yetu na kubadilishwa yawe ni nini? Ni mambo mazuri. Natija ya tatu inayopatikana kwa yule ambaye kwamba atajilazimisha na kufunga, haswa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kwamba asaum ama asiyam sababu lidukhuli aljanna. Saum ni sababu kubwa ya kumuingiza mtu katika nini? Katika janna. Ulama wasema fa min asbabi dukhuli aljanna asiyam, miongoni mwa sababu za mtu kuingia katika janna ni kufunga. Wa inna ahda abwabi aljanna thamaniyata, hakika ya ile milango mmoja kati ya milango ya janna, ile minane tunayoijua. Milango ya janna iko mingapi? Iko minane. Milango ya janna iko mingapi? Iko minane. Sasa wanazuoni wasema miongoni mwa hiyo milango ya janna minane, mmoja wao ni Babu Rayyan, ni mlango unaoitwa Babu Rayyan. Yaani kila mlango una jina lake, kila mlango una jina lake. Sasa pana mlango katika janna waitwa Babu Rayyan, wa huwa babu yadkhulu minhu as-saimun, na huo mlango ni mlango ambao kwamba wataingia kupitia huo mlango as-saimun, wale wanaofunga peke yake. Sasa kwa kuwa ndani ya janna pana mlango unaoitwa Rayyan, hawaingii watu wengine isipokuwa as-saimuna, wale waliofunga. Hii yamaanisha kwamba saum ni miongoni mwa sababu kubwa inayopelekea mtu kuingia katika janna. Natosheka kando na yote hayo ya kwamba saum yaleta natija ya taqwa Allah, na taqwa Allah Mwenyezi Mungu ile janna. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema tilka aljanna, hiyo pepo hiyo tunayoitaja, tunayoisikia, tunayoisoma, tunayoitamani, tilka aljanna nurithu min ibadina man kana taqiya, nurithu min ibadina man kana taqiya, tutawarithisha wale waja wetu ambao kwamba wamejenga sifa ya nini? Ya taqwa Allah katika maisha yao. Kwa hivyo matarajio na natija inayopatikana kwa yule mwenye kufunga ni kupata janna. Yaani hii ndiyo mwisho, manake ndilo jambo ambalo kwamba kila wakati tulisoma, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Sasa wakati tunapoingia katika somo, yatakana tuwe na matarajio, tuwe na fikra, tuwe na natija tuzisubiri, ili zile saumu zetu, hatuelezi haya ili iwe kama story tukumbazana, tuelezana haya ili tuweze kuzimiliki zile saumu zetu na kuzitengeza ziweze kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu pana wengine twafunga kutoka asubuhi mpaka jioni na hakuna tunalolipata katika somo yetu illa aljui wal atash. Kam min saim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kam min saim, ni wangapi wanaofunga, laisa min siyamihim, hawana wanachopata katika funga zao, illa aljui wal atash, isipokuwa kiu na njaa. Sababu ile saumu yeye amefunga kula na kunywa tu, lakini shahawati, viungo vyake saba vile hakuweza kuvimiliki. Hayo maradhi ya moyo yote anayo yeye, ana hikdi, ana chuki, ana bughd, ana hasira za ovyo ovyo. Man lam yad'u qawla zur wal amalu bih falaysa lillahi haja an yud'a ta'amahu wa sharabahu. Yote ambaye kwamba hatuacha maneno machafu na kuyafanyia kazi yale maneno machafu, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyo Uingilie na zako chumbani, utafute unga wako, usokote uilie. Sasa wakati tunapoelezana hizi nataiji saum asiyam, natija zinazopatikana katika kufunga, huwa twajitengeneza nafsi zetu tuweze kuwa na hamu, kwa sababu ni mambo mazuri. Ukipata takwa Allah ni jambo zuri, ndio sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ukipata maghfiratan min Allah ndio sababu ya kupata radhi za Mola. Yani huwezi kupata radhi mpaka upate maghfira. Jambo kubwa zaidi ni utaingia janna, kuipata janna. Haya ni machache ambayo kwamba tumependa kuelezana, na kuna natija nyingi zinazopatikana katika funga, lakini tutosheke kwa kulinda wakati na haya mambo matatu yanayopatikana natija kubwa katika saumu ya muumini wakati anapoingia katika kufunga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuingize katika gurupu la wale ambao kwamba wametakabaliwa saumu zao, alafu tuzipate natija kama hizi ili tuweze kufaulu katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, azistiri aibu zetu, atusamehe makosa yetu, atufinike na rehema zake alizowafunika waja wake, na sisi atuingize katika maghfira, tupate msamaha mahma kana dhunubuna, namna yatakavyokuwa makosa yetu, Mwenyezi Mungu atusamehe. Sisi ni wakosa sana, sisi ni maasi, yani usiku na mchana tu maasi Mwenyezi Mungu, lakini msamaha wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkundufu zaidi na ni mkubwa zaidi kuliko makosa yetu. Kwa hivyo aweze kutusamehe sote, wala asipungukiwe na chochote katika maisha yake. Basi Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atujalie hapa duniani tupate mazuri na kesho akhera tupate mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla hatujafunga darsa, tutatoa nafasi ya dakika 5 ikiwa kuna mtu ana swali lolote linalohusiana na dini yetu tuulizane. Na hii kuambia mniulize masala si kwamba ati mimi ni doktor nitajibu masala yote mtakayoniuliza. Kwanza ni faida kwako, ikiwa jambo nalijua na nyinyi mtapata kufaidika, ikiwa sitolijua na mimi nitapata kwenda kusoma. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ikiwa kuna swali tuulizane, ikiwa hakuna basi inshallah taala tupatie Fatiha, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufunge darasa. Naam, swali lolote lazima tuwe kuhusiana na darasa. Mashaallah. Naam, habibi. Tamam. Tutie Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Tutieni nia inshallah. Tuko katika masiku matukufu, tuelekea katika siku ya Badr. Nadhani Jumanne itakuwa tushaingia tarehe 17, itakuwa Yaumul Badr, siku ambayo kwamba kulipatikana nusra ya Uislamu. Basi na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa baraka za Ahlul Badri, na sisi Mwenyezi Mungu atupe ushindi katika mambo yetu yote, na ushindi utakama hata katika maisha yako ya nyumbani upate ushindi. Mwenyezi Mungu atatupa ushindi katika maisha yetu sote, na tushinde hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atupe nusra ya hapa duniani na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu na sisi atuindike katika wale watu waliokubaliwa mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tuteni Fatiha, tusomeni wal asr na lilafi na qul a'udhu bil falaq, kwa nia Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu sote. Sikukuu zimekaribia hizi sasa hivi, kila mmoja akili yaenda mbio, wazazi tushaanza kubabaika. Mwenyezi Mungu atumakinishe tusipate babaiko la roho, atufanye mambo yawe mepesi, haja zetu zote zikidhiwe, maisha yawe mepesi. Pamoja na kuwa wao waongeza bei ya vyakula, na sisi Mwenyezi Mungu atatuongezea mapato yetu tunayoyapata. Kila wanapoongeza, basi iwe ni sababu ya Rabbi na sisi kuongezewa mapato yetu. Usilie, mara nyingine mambo mengine huja ni nusra, wao wakiongeza bidhaa bei, na sisi huku Mwenyezi Mungu atatuongezea mapato yetu. Mwenyezi Mungu atutosheleze na kila shari na mambo yote yanayotuhusu. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihatin dafi'atin likulli baliyatin wadhiya wa husnul khitam bulugh al-maram wa tamam al-maqasid wa satr al-uyub wa shfi amradana wa amrad al-muslimin jami'an wa والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على سيدنا محمد في جميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم